Shy One TV, Blind of Blind.
What's up Tanzania, go by the name Mswaki Mwana Hussein. Hii ni 2022 bana, mita fulani hivi tunataka kumbambia Manoma. Bana, Manoma utamjua ni nani? Ambatana mimi mwanzo hadi mwisho, afu twenzetu. As nimekwambia hii ni 2022 Mwana Hussein nikiwa nyuma maiki. Bana, nikwambia tumekuja kumbambia Manoma. Unamuona Manoma? Bana, mambo vipi brother?
Oa, kama kawaida vipi?
Bana, inakuwa ni poa sana. Bana, tumekuvamia kwanza.
Ya.
Bana, kwanza tungependa kujua Manoma ni nani?
Manoma ni mtu ambaye anadili na uuzaji wa nguo, pia MANOMA ACTION ni promoter plus sponsor wa show mbalimbali ya kwa show zote za wanazokuja wasanii na kuwa ni promoter pia sponsor ya.
Okay, kwenye uuzaji wa nguo na upromota ni wapi ambapo umebezi sana?
Kama mwaka jana nilibezi sana kwenye masuala ya show sana za wasanii sana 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 sana, lakini mwaka 2020 nilibezi sana katika nguo sana, lakini mwaka 2021 nilibezi sana katika masuala ya wasanii mwaka mzima. Kwa hiyo nilikuwa napata faida zangu kupitia wasanii, lakini japo watu wanajua labda unatoa kitu ufanyi upati we faida yoyote, sidhani kama unaweza ukafanya kitu ambacho hakina faida, so it's like that.
Tuanzie kwenye upromota. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia hadi nayo ukaamua kuwa promota?
Nilipokuwa mdogo kwanza nilikuwa natamani siku moja na mimi niwe star, na nilikuwa natamani watu wote ambao nawaona kwenye TV na mimi wote niweze kufahamiana nao. Sasa nilivyokuja Shinyanga mwaka 2019 nikafungua biashara, kwa hiyo nikawa naona wenzangu wanapromotiwa nini, sitaweza kumtaja kwa jina, alikuwa kila event kila nini naona yeye anatajwa anapromotiwa. Kwa hiyo nikasema one day na mimi nitakapopata pesa au nitakapopata mtaji nitafanya jambo langu. Inshallah Mwenyezi Mungu akajalia tukaingia mwaka 2020 hivyo hivyo, ikawa show ya Marioo ikapita. Nikawa na kwanza nikaanza na wasanii wa Shaitown, valisha sana nguo, wengine wananidhulumu, wanazichana, wanafanyaje. Basi ndipo kuja kupata mtaji, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 12, ikawa ni show ya kina Rich Mavoko, nikaanza hapo kusponsor, japokuwa yeye ni sponsor kikawaida. Nikasema mwakani 2021 mwezi wa pili nitafanya kitu kikubwa. Ikaja show ya Harmonize nikaidhamini kwa uzito, nikatoa kishindo kikubwa. Hapo ndo Manoma ilipoanza kufahamika. Lakini ilianza kufahamika before mwaka 2021 kinadhani.
Okay, tukiachana na wasanii wa Shy-Town ambao ulifanya nao mambo hapo kabla, ni nani ambaye alikufanyia connection hadi ukakutana na wasanii hawa wakubwa na hatimaye ukafanya nao jambo?
Kwanza mimi connection nimeanza kuipata nilivyokuwa nasoma Dar es Salaam. Nakumbuka ilikuwa ni siku moja tumeenda Posta, nikakutana na Darasa SMG. Kwa hiyo akawa alikuwa anaenda kushuti nyimbo yake ile na Ben Pol ile Maisha na Mziki. Kwa hiyo nilivyomwona Darasa pale na mimi nikamfuata, nikamwambia brother nakuaje na kukubali, akaniambia fresh. Tukapiga picha, tulivyopiga picha tukabadilishana namba. Kwa hiyo nikawa namsumbua mara kwa mara Darasa, na mimi naomba hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nilivyokujaga Shinyanga nikaona kumbe inawezekana kuanza kufanya connection na wasanii, lakini kuna watu wengi sana ambao wamenipa connection, wapo watu wengi. Kwa kila kama Konde Harmonize kuna mtu aliyenipa connection naye, kama Marioo kuna mtu ambaye amenipa connection naye. Kwa hiyo wapo wengi sana. Yeah.
Unadhani ni show gani pengine ambayo ilikulipa na show gani ambayo haikukulipa kati ya show ambazo umejaliwa kuzifanya?
Show iliyonilipa sana ni show ya Harmonize. Kuna show nyingine iliyonilipa pia ya Ibra, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama show za kina Jux zote zimeenda vizuri sana. Yeah.
Okay, swali la kizushi, inasemekana kwamba ni mzee wa toto sana. Kuna ukweli gani kuhusu hili?
Sasa hivi nimeokoka. Ila zilikuwa ni zangu sana, kwa hiyo wananifahamu vizuri mno.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Shy One TV, tunaendelea kudadavua kuhusu Manoma. Manoma kama ambavyo umemsikia ni mtu ambaye anafanya majambo makubwa ambayo anafanya kiukweli kabisa. Ni mtu ambaye pengine anaweza akawa hata wewe unaangalia Shy One TV akakusukuma kufanya jambo. Kwa nini Sasa umeamua kuwaacha wasanii wa Shy Town kwa sababu ni wasanii ambao wako nyumbani na ni sehemu ambapo nawe upo, kwa nini?
Mi malengo yangu kama malengo yangu nilikuwa nataka niwe international. Na ndoto yangu nilikuwa nataka kila msanii wa Tanzania anifahamu kwamba Manoma ni nani. Ndio maana mwaka jana nilikuwa nimejikita sana katika masuala ya kumfahamu kwanza Manoma ni nani. Kwa hiyo nimetumia kosti kubwa sana ambayo mtu mwingine ukimwambia pesa ambazo umetumia kujibrandi, unaweza kumwambia mtu akaona unaongea unafiki, ila kama kuumia nimeshaumia sana.
Okay, ni kitu gani ambacho haukipendi pale ambapo unakuta unataka kuiandaa show yako? Ni kitu gani ambacho hukipendi?
Vitu ambavyo sivipendi, sipendi sana usumbufu labda wa manispaa nini. Yaani kuna mambo tu mengi mengine yanakuwa yanajitokeza tokeza mara hivi mara hivi. Yaani mambo ni mengi tu.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Shy One TV, Mwana Hussein akiwa nyuma ya mic. Hii ni 2022. Bana, Manoma anaendelea kuzungumza na kusema ukweli juu ya yale ambayo anayafanya, lakini usisahau kwamba tuko na director Due nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Manoma, ni wakati unataka kufanya onyesho, ni prosesi gani ambazo unatakiwa uzipitie, ama mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe afate vigezo vipi?
Kazi ipi? Labda ya nguo, kazi za kimtandao au kazi zipi?
Tunaongelea sasa unapokuwa unataka kuandaa onyesho, unapotaka kupromote show ama kusponsor show, ni hatua gani pengine mtu inatakiwa azifate?
Kama ni kusponsor show tunaelewana kwa sababu kuna mwandaaji na sponsor. Kwa hiyo mwandaaji yeye anavyotaka mimi kusponsor show anaweza akaniambia bana, unadhamini kiasi hichi, labda tuchukulie kama nishawahi kufanya show na Albabu. Kwa hiyo anaweza kukwambia labda toa milioni 5 kwamba tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama show ya Lava Lava nilitoa kama milioni 2 hivi. Hata Albabu ni shahidi tukimuuliza. Kwa hiyo unakuwa unapostiwa Wasafi, matangazo yako yanaenda Wasafi, anakuposti Lava Lava, anakuposti nani. Kwa hiyo makubaliano mengine ambayo mkaikiana ba percent kadhaa kuna tiketi pale mlangoni. Kwa hiyo ndio inavyokuwa.
Je, baada ya show huwa mnagawana pasu au?
Ya, inategemea na makubaliano na mtu mwenyewe sasa hapo.
Mpenzi mtazamaji wa Shy One TV, kama ambavyo anaendelea kumsikiliza Manoma, MANOMA ACTION, Manoma Classic Wear. E bana, hivyo ndo vitu ambavyo anadili navyo. Twenzetu break, alafu turudi tumalize show. Welcome back ladies and gentlemen, katika show hii Shy One TV 2022. Bwana Mwana Hussein, tunaendelea kubonga na Manoma. Manoma, tumerudi tena. E bana, tunajua kabisa katika shughuli zako huwezi ukakosa visanga, yani mabifubifu ya hapa na pale. Unawezaje ukavikwepa vitu kama hivi?
Kwanza naweza napenda nizungumzie kwamba mabifu hapo na watu wengi unaona ma haters wengi, unasikia maneno maneno, kwa hiyo unaamua tu kupotezea sometime kwa sababu unaona ni mtu tu ambaye unakuwa umemzidi mafanikio, kwa hiyo huwezi kubishana na mtu.
Siku zote tunaambiwa kwamba kama hauzungumziwi basi hauna maajabu. Kwa hiyo tuendelee kufanya maajabu ili watu waendelee kutuzungumzia. E bana, Manoma, unamiliki gari aina gani?
Mimi namiliki gari aina ya Crown ya, na nyingine inakuja soon, surprise.
Oh, mpenzi mtazamaji wa Shy One TV, unaendelea kumsikiliza Manoma akiendelea kutoa udambwi udambwi wa mambo yake juu ya harakati zake, namna gani vipi anaishi na wananchi wake. Manoma, ni nani anakufuatia magari? Kwa sababu na imani kabisa gari hizi inaweza ikawa unaagiza ama unaingia showroom. Ni nani huwa unamtumia katika kufanya hizi chooses za magari?
Ni brother yangu anaitwa Ibra Swags. Ya, kwa hiyo anaelewa mambo yote haya, mambo ya magari. Kwa hiyo nikihitaji kitu namwambia my bro, ananisupport. Yeah.
Okay, Manoma, mtu akikuhitaji katika mitandao ya kijamii anaweza akakupataje?
Mitandao ya kijamii natumia Facebook Hussein Abdalla, lakini Instagram natumia MANOMA ACTION. Yeah.
Okay, Facebook anatumia Hussein Abdullah, lakini Instagram anapatikana MANOMA ACTION. Vivyo hivyo nifate Instagram kama Mwana Hussein, Facebook nifate kama Mswaki Hussein, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii natumia Mswaki Hussein. E bana, ni Kipi ambacho unaweza ukakishauri kwa watu wako wanaokufuatilia ama wanaotazama Shy One TV kwa sasa?
Cha kushauri kwanza, vijana tufanye kazi tuweze kufanikiwa. Tusifanye kazi ili mradi tu unafanya kazi. Kama hata katika masuala yetu ya biashara, Shinyanga watu wengi anafanya biashara lakini ya focus mbele. Kwa hiyo tufanye biashara katika mfumo mzuri, yani ubrandi biashara yako iweze kufahamika, ya hivyo yani.
Bana, kama ambavyo umemsikia Manoma juu ya yale ambayo ameyazungumza kuhusiana na harakati zake zote. Mwana Hussein, nitakuwa sina la ziada, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitaacha kumshukuru Director Dui akiwa nyuma ya kamera, anahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sambamba na sawia kabisa, anahakikisha Mwana Hussein ninang'aa katika kichupa. Vivyo hivyo Manoma naye ameonekana kwa uzuri kabisa. Nitasemaje? Endelea kufuatilia Shy One TV kwa vipindi vinavyokuja. Enjoy your channel.
Shy One TV, Blind of Blind.